Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada AALIYAH. Tuko hapa na mwanadada AALIYAH kupitia page yake ya Instagram. Leo nimeamua nitembelee huku kutokana na vitu mbalimbali ambavyo Mange Kimambi alivizungumza siku ile alipoingia live TikTok aliongea vitu vingi sana. Moja kati ya kitu ambacho alikisema ni kwamba Diamond Platnumz amerudiana na AALIYAH. Ni sijui alikuwa hawajaachana kabisa, yani maana yake alisema Diamond Platnumz pamoja na AALIYAH ni yani Diamond yuko na wanawake watatu. Zuchu, AALIYAH pamoja na mwanamke wa Rwanda. Wote yupo nao, lakini kipaumbele ni hawa wawili, Zuchu na AALIYAH. Ndio Diamond Platnumz yuko nao. Na Mange Kimambi akasema anawapenda wote, yani Diamond alithibitisha kwa kinywa chake. Mange Kimambi anasema Diamond alisema kwa kinywa chake kwamba anawapenda wote na ameshindwa kufanya maamuzi. Manake kama ni kuwaoa basi awaoe wote, AALIYAH pamoja na Zuchu. Kwa wale ambao hawakumsikia Mange Kimambi, nitakuja niwawekee hiyo video au audio, tutamsikilia au nitawekea tu sauti Mange Kimambi akizungumza kuhusiana na jinsi ambavyo Diamond Platnumz anawapenda wote, Zuchu pamoja na AALIYAH. Sasa hapa nipo kwenye peji ya AALIYAH, watu baada ya kuona Mange Kimambi kazungumza hivyo kwamba Diamond Platnumz anawapenda wote, Zuchu pamoja na AALIYAH, watu wamekuja hapa kwenye peji ya AALIYAH, wale mashabiki ambao wanampenda AALIYAH na kuanza kumsifia kwa sifa mbalimbali. Kama huyu hapa anasema kwamba jamani, Diamond Platnumz amuoe huyu dada maana anamfaa kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba umeona Huyu akasema kwamba kama kipipi aisee, kwa sababu kwamba wewe ni mzuri sana bwana, umeumbwa ukaumbika, mashallah. Kwa sababu kwamba mimi napenda kakomwe kako tu jamani, sijui kwa nini. Anasema umekafunika my baby. Huyu akaja akasema muke ya simba harari, kwa sababu kwamba kiboko ya mwafulani au basi. So huyu hapa manake alikuwa anamaanisha AALIYAH kiboko ya Zuchu. Yakasema kwamba the queen, the only one queen. Huyu akaja akasema roho yangu mimi, kwa sababu kwamba prettiness overload. Anasema girl you know, anasema you are fine. Yakasema pia kwamba glory to God. Huyu akasema kwamba shununu ya Diamond Platnumz, kwa sababu kwamba mshununu wangu mashallah. Huyu akasema kwamba Simba ashahararisha, akaweka emoji za love. Kwa sababu kwamba mashallah wewe ni mdada mzuri sana, ndio maana Diamond ameshindwa kufanya chaguo. So hao wote unaweza kuwaona ni wale mashabiki wa kwake Mange Kimambi. So amekuja hapa kwa AALIYAH na kuanza kuzungumza. So anamwambia Diamond Platnumz ameshindwa kufanya chaguo. Huyu akasema kwamba da, kuna watu mlizaliwa bwana, kwa sababu kwamba katoto kazuri kama Nicki Minaj vile. Huyu akasema kwamba my favorite, akaweka emoji za makopa na moto, kwa sababu kwamba wewe ni mzuri sana AALIYAH, kwa sababu kwamba you are so beautiful. Huyu akasema pia kwamba AALIYAH mchumba wangu. Huyu akasema kwamba anasemaje, peace ya chuga. AALIYAH, kwa sababu kwamba you are so cute. Huyu akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema what a beautiful girl. Yakasema pia kwamba Mchina si Mchina, Mkorea si Mkorea, kumbe ni Mchuga. Yakasema kwamba fanya uolewe AALIYAH na Diamond. So watu wanamwambia AALIYAH fanya aolewe. By the way, mwenye maamuzi ya kuoa ni Simba. Mwenye maamuzi ya kuoa ni Diamond na sio AALIYAH. Yakasema pia kwamba my favorite, kwa sababu kwamba halali ya Simba. Huyu akaja akasema pia kwamba nasemaje? Anasema galbi ake ruhi, galbi ake ruhi. Ana maana gani huyo? Kwa sababu kwamba lioness, kwa sababu kwamba this girl is fire. Huyu akaja akasema kwamba you are so beautiful, kwa sababu kwamba ila wewe kiumbe, AALIYAH wewe ni mzuri sana, mashallah, Allah kulinda na husida na vijicho. Kwa sababu kwamba mashallah, binti mrembo kweli kweli, kazuri kwenyewe, mashallah, mzuri kweli kweli. Unaweza fikiria ni AI, yani wale artificial intelligence, manake wale Wanani wale maroboti. Anasema kwamba huyu hapa anasema unaweza kufikiria ni AI, artificial intelligence. Huyu akasema pia kwamba cutie, kwa sababu kwamba we ni mrembo sana, kwa sababu kwamba beautiful, nategemea kuona picha kali. Anasema kwamba ya wewe na Zuchu. Hapo sasa ndo inakuwa ni kipengele. Hapo sasa ndo inakuwa ni kipengele. Zuchu na Aaliyah kupiga picha. Wewe uliona wapi? Wewe uliona wapi? Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Huyu akaja akasema kwamba Aaliyah wewe ni mzuri sana. Huyu akaja akasema kwamba ai kazuri kenyewe my baby, kwa sababu kwamba anatafuta comment ya Dazu, kwa sababu kwamba wimbo hauendani na picha, kwa sababu kwamba Aaliyah mashallah, kwa sababu kwamba wewe ni mrembo sana. Huyu akasema pia kwamba na urembo uko kwenu. Huyu akasema kwamba Aaliyah marry me please. So huyu hapa. Huyu akasema pia kwamba Aaliyah kwa emoji za love. Huyu akasema pia kwamba anasemaje? Anasema you are so cute my sister yangu Aaliyah. Huyu akaja akasema kwamba Mwarabu wa Chuga. Akasema kwamba shunu, kwa sababu kwamba girl wa dunia Aaliyah. Anasema hatari mashallah, kwa sababu kwamba kwa halali mbona anasema 2025 fika wewe. Kwa sababu kwamba Lokole anapigania kweli chombo hichi, bosi Simba akitambulishe, ila Zuchu ndo anamkomoa, ameganda kwa bosi kama ruba. Sasa huyu hapa anasema kwamba Juma Lokole anampigania kweli Aaliyah, bosi amtambulishe, lakini ndo hivyo, Zuchu amekomaa pale kwa Diamond Platnumz kama ruba. Huyu akaja akasema karembo kenyewe. Huyu akasema pia kwamba wewe ni mzuri sana. Huyu akasema kwamba rafiki mkia wa fisi. Kwa hiyo Zuchu alikuwa shogako. Eti rafiki mkia wa fisi. Anasema kwa hiyo Zuchu alikuwa ni shogako. Huyu akaja akasema love you so much Aaliyah.
Wild, never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.